Na mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika ya Mashariki. Ni siku ambayo taifa la Kenya limejawa na huzuni kufuatia kifo cha Mama Lucy Kibaki, mkewe Mwai Kibaki ambaye alikuwa rais wa tatu wa taifa la Kenya. Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wamekuwa wakitoa risala zake kwa familia ya Mwai Kibaki, jamaa na marafiki. Na sisi hapa kwenye jukwaa la KTN tunachukua fursa hii kusema pole kwa wote waliofiwa, akiwemo rais mstaafu Mwai Kibaki. Leo kuanzia mwendo wa asubuhi tangu alipofariki Mama Lucy Kibaki, KTN News tumekuwa tukiangazia matukio mbalimbali kuhusiana na safari ya Mama Lucy Kibaki. Nyinyi pia mmetoa maoni mbalimbali ambayo tumekuwa tukiangazia katika taarifa zetu zote, ambapo leo tunakumbuka, tunatoa kumbukizi za marehemu Mama Lucy Kibaki aliyefariki akiwa jijini London ambako alikuwa akipokea matibabu. Mama Lucy Kibaki amekuwa akipokea matibabu kwa muda wa mwezi mmoja sasa katika hospitali ya Nairobi na jijini London kufuatia kuugua kwake, na leo basi Rais Uhuru Kenyatta akatangaza rasmi kwamba Mama Lucy Kibaki ametuacha. Tunatoa pole kwa wote waliofiwa, na hapa kwenye jukwaa la KTN tutazidi kuangazia maoni yako, rambirambi zako kwa familia ya marehemu. Unaweza kututumia rambirambi zako au mchango wote, chochote ambacho unataka kusema kwa familia ya Rais mstaafu Mwai Kibaki. Tutumie maoni hayo kupitia nambari 22155 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu au pia unaweza kutufikia kupitia mtandao ya kijamii @ZubeidaKananu kupitia mtandao wa Twitter, @KTN News kupitia mtandao wa Twitter. Hashtag yetu ni jukwaa la KTN. Kwenye ukurasa wa Facebook unaweza kutupata pia kupitia KTN News au jukwaa la KTN au Zubeida Kananu Koome. Marehemu amesifiwa na wengi kutokana na ule mchango wake wa kutaka kuyabadilisha maisha ya watu hasa wanyonge katika jamii na pia kutetea haki za watu wanaoishi na ugonjwa wa ukimwi. Na leo tumepata fursa ya kuwaalika kina mama kutoka eneo la Pwani, kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi North, ambao pia wanatoa mchango katika kubadilisha maisha ya watu katika jamii. Kina mama hawa ni wale baadhi yao wale ambao hawakupata fursa ya kupata masomo, kupata elimu, wengine wao ni wajane, wengine wao labda ni wale wanaishi maisha ya chini, wanajaribu kujikwamua katika jamii. Wameanzisha miradi mbalimbali ili kuweza kujitegemea wao wenyewe maishani na pia la muhimu zaidi kuwakomboa wasichana ambao wanajihusisha na ukahaba katika fukwe za eneo la Pwani. Je, wanafanya nini? Naona leo nimepambwa kweli, nimeletewa hiki kifaa kinaitwa nini? Chombo cha kutia sukari. Pia mkononi nimewekwa bangili, masikioni nina vipuli. Leo nimependeza kweli. Kina mama hawa kutoka kikundi cha Almasi, karibuni sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana dada Zubeida.
Ni jambo zuri sana ambapo leo tuna kina mama, tuna wanawake studioni ambao wanabadilisha maisha ya wengine katika jamii, siku ambayo pia tunaomboleza mama mwenzetu ambaye ameaga dunia. Labda kabla hatujaingilia mahojiano yetu, ni watambulishe wageni wetu na pia watoe maoni yao kuhusiana na kifo cha Mama Lucy. Hapa kando yangu ni Roslyn Nabala, anayejulikana pia kama Super. Hujambo?
Sijambo.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Katikati ni Najma Jumwa ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha Almasi, iwapo sijakosea.
Ndiyo, ni kweli.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana dada.
Na mam pale Susan Mgoi Sonje, hujambo?
Asante.
Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Sijambo mimi.
Labda kabla hamjatueleza kuhusu yale mnaojihusisha nayo katika jamii, tuanze nawe Roslyn.
Asante, asante.
Mchango wako, maoni yako kuhusiana na kifo cha Mama Lucy.
Kwa kusema kweli, mimi kifo cha Mama Lucy Kibaki kimenigusa sana. Alikuwa ni mama mkakamavu wa kutetea mama kama mimi. Kwa hivyo tunasikitika sana.
Unamkumbuka vipi?
Namkumbuka kama kiongozi, kama mama mpenda jamii yake na kumpenda wamama wa Kenya kwa jumla.
Na ungetaka taifa kama taifa kwa jumla tumkumbuke vipi Mama Lucy?
Ningependa kama taifa la Kenya tumpatie mama huyu ukumbusho wa maana sana, kwa sababu ni mama wa muhimu katika Kenya.
Najma, pia nakupa fursa hii kutoa maoni yako, mchango wako ama rambirambi zako kwa familia ya marehemu Mama Lucy Kibaki.
Kwa kusema kweli Mama Lucy Kibaki ametuacha na pengo kama wamama, kwa sababu alitusaidia sana. Ukiangalia hata kwa utetezi wa mama na kutupa hata mwelekeo ya vile tunafaa tujisimamie. Nimeona leo katika KTN mchana kwenye habari kuna mahali alikuwa anaongea akisema wamama lazima msukume, mjisukume, msisimame, mjisukume mpaka mfike pale mnapotaka. Kwa hivyo ni mama ambaye ametuacha kidogo, Tutahuzunika kwa sababu alikuwa mama mwenye nguvu, mama mwenye msimamo, akisema lake ni hilo, na alituonyesha kuwa mama lazima tuwe na msimamo mkuu ili tuweze kuendelea.
Naam. Mama Susan, unamkumbuka vipi Mama Lucy Kibaki? Na labda maoni yako, mchango wako leo ni upi?
Mimi Mama Lucy Kibaki kifo chake nimekipata kama mshtuko, kwa sababu hata sikujua ugonjwa wake. Nimekipata tu, alitupotea siku nyingi, mara tu tunasikia ameaga. Ilikuwa ni mshtuko, na Mama Lucy alikuwa ni mama ambaye alikuwa anajali maslahi ya kina mama kutoka mashinani. Alienda kwa kila mama na kujaribu kuwainua, na nitamkumbuka mimi kwa juhudi zake za kuweza kusaidia kina mama na kuweza kuwajulisha haki zao. Wamama wasipige tu midomo, lakini waendelee, wafanye maendeleo. Nitamkumbuka kwa hilo.
Naam, Roslyn, tukirejea kwako, umesema kwamba kilichokuvutia zaidi kwa Mama Lucy Kibaki ni ule ukakamavu wake katika kutetea haki za kina mama katika jamii. Lakini ilivyo mambo hayajabadilika. Baadhi ya kina mama bado hawajaridhika na jinsi hali ilivyo hasa katika nafasi za utawala. Tunatarajia kwamba hapo kesho bungeni mjadala utaletwa bungeni kuhusiana na ile thuluthi mbili ya nafasi ambazo zinapaswa kutengewa kina mama. Mjadala ambao umekuwa ukiendelea kwa muda sasa. Je, unadhani kwa kuangazia labda ule ukakamavu wa Mama Lucy na jitihada zake katika kutetea kina mama katika jamii, labda huenda kwa kuyaomba ama kwa kuyazingatia yale ambayo aliyafanya tukabadilisha jamii?
Ni kweli tukizingatia yale ambayo alianzisha na yale ambayo alifanya, tunaweza kubadilisha jamii, na ni vizuri kama tukiendeleza pale ambapo amewachia, kwa sababu ni muhimu kwamba mama akipewa haki yake na ili tuwe na uwezo, sababu tukiwa na uwezo wanawake tunaweza kuendeleza jamii yetu, familia zetu, watoto wetu. Ndio.
Najma, unaona kina mama hawajitokezi kutetea haki zao kwa sababu wengi wamemsifu Mama Lucy, wanasema hakutaka mchezo, akitaka chochote anatoka kupigania, anapigania kile ambacho alikuwa anakiona kwamba kinafaa. Je, wanawake katika jamii tuko na huo mfano wa Mama Lucy wa kutetea kile ambacho tunaona hakifai, kupigania haki zetu kama kina mama katika jamii?
Wamama sisi tuko na nafasi, lakini jambo moja ambalo kidogo linaweza kuwa linaturegesha nyuma sana sana ni sisi wamama mashinani, wengine hatujapata ile na sauti ya kutoka. Pia kuna ule ufahamu, manake wengi wetu kama sisi si wote ambao tulipata nafasi ya kusoma mpaka mbeleni mpaka tujue kweli hapa lazima tufanye hivi, tuweza kuingia mahali fulani tukajitetea kihivi. Alafu pia lazima hii thuluthi yetu tuweze kupewa kwa haki. Si ile tu ambayo tumepewa thuluthi lakini kama iko juu juu tu, hatupewi ile nafasi kwa undani ama tuweze kuiweka vizuri mpaka watu wakaona ile kazi ya mama anaweza kuifanya.
Naam, mama, kuna wale wanaosema kwamba wanawake ndio wakulaumiwa katika jamii kwa sababu wanawake wanaketi tu wanasubiri kufanyiwa kila kitu. Kama ni hii katiba imetenga kwamba thuluthi mbili ya nafasi zitengewe kina mama, wanawake hawajitokezi kuwania hizo nafasi hata katika uongozi. Wanawake ni kweli kwamba wanasubiri tu, kama ni kwa nyakati za uchaguzi hawatetei, hawajitokezi kuwania zile nafasi, wanangoja tu kuchaguliwa. Unaona kwamba wanawake ndio hawajitokezi, wanawake ndio wakulaumiwa hasa katika matukio kama haya.
Mimi sikubaliani na hayo. Kina mama hawakai tu na kungojea kuchaguliwa, lakini kina mama wale ambao wanajitokeza wanadharauliwa sana na wanaume na kutukanwa na matusi wakiwa wanajaribu kujiinua na kutetea ili waweze na wao kuchaguliwa. Hilo ndio linarudisha wamama nyuma, lakini wamama ndio wanaoangalia zaidi, na kina mama, bila kina mama watoto hawatakuwa, hata maisha hayataendelea. Kina mama ndio wamesimamia familia hasa siku hizi, hata wale wa mashinani ambao hawakusoma hata hawakupata chochote, hao ndio wanaangalia, na karibu kila mama anajaribu siku hizi kujiinua na kujipatia pato. Kwa hivyo sikubaliani kabisa ati kina mama wameachwa. Pale bungeni kina mama wakipewa nafasi wachaguliwe ile thuluthi, na wanaume waambiwe wakiwa wanapiga hizi nini zao za kutaka kura, waambiwe wasidharau kina mama na kuwaambia mambo ya matusi matusi. Waache kina mama nao wajitetee vile vile kwa haki yao, na kina mama watajitokeza na wachaguliwe hiyo thuluthi yao inayotakikana. Hata thuluthi mbili, kwa nini iwe thuluthi moja kwa wanawake? Ingekuwa hata thuluthi moja kwa wanaume, kwa sababu wanawake ndio wengi na ndio wanaangalia maisha, ndio wanashikilia familia. Watoto wengi tukiangalia hata siku hizi wanawake wengi ni wajane, wengine ni single parents, ni mmoja mmoja, single parents, wengine ni walifiwa wajane, na wengine ni wale watoto ambao wameoa wanaozwa kabla ya wakati na mwisho wanashindwa na maisha wanarudi. Ni wamama ndio wanaolea sana, ndio wanashikilia familia.
Naam.
Wakipewa nafasi hata iwe thuluthu mbili ni wanawake, thuluthu moja ndio wanaume.
Na tatizo ambalo lipo, labda Roslyn, kabla hatujaingia ni kwa nini ambapo mliamua kuanzisha kikundi hiki. Wakati mwingine tunaelezwa kwamba wanawake wanapaswa kuiga ule mfano wa Mama Lucy, kusimama, kuwa wakakamavu, kuwa wajasiri katika kutetea haki zao. Lakini ilivyo katika jamii, mwanamke anapojitokeza namna hiyo unaambiwa umekuwa mjeuri sana wewe, umefura kichwa sana wewe. Unaona, ndio tatizo ambalo limewafanya wanawake wengi kuingiwa na uoga, kuingiwa na baridi, hawataki kujitokeza, hasa inapofika kwa wanaume. Mnakosea wanaume heshima. Unaona, hilo ndio linatatiza wanawake hasa wanapotaka kujitokeza kuwania nafasi ama kutetea zile haki zao katika jamii.
Tulionelea tuje pamoja kwa sababu kidole kimoja hakivunji chawa na umoja ni nguvu, kwa sababu tukiwa pamoja tunaleta yale mawazo yetu pamoja na shida zetu pamoja, na tunaweza kulitatua, sababu tukiwa wengi tunaweza. Kwa sababu tukiwa wengi tukiamua jambo kulifanya, tunafanya kwa pamoja, tunafanya kwa wingi na tunaweza kufanikiwa katika maisha yetu kulingana na maoni wa mama mbalimbali. Ndio.
Na Najma, nikikuuliza hilo hilo swali ambalo nimemuuliza yeye, unaona hiyo kusutwa kwa wanawake, mnaonekana ni kama mmekuwa wajeuri sasa mnapopaza hisia zenu, mnapopaza sauti zenu, unaonekana mwanamke kiherere sana wewe. Utumie ustaarabu, mwanamke ni kunyenyekea. Unaona hayo desturi na tamaduni katika jamii ndio zimewafanya wanawake wengi kudhulumiwa ama kunyanyaswa ama kutengwa katika jamii.
Hapo kusema la kweli sioni kama mama akijitokeza kwenda kutetea haki zake na pia kuweza kujitokeza kutaka kuwa kiongozi kama atakuwa na dharau mume. Mwanzo mwanamke ambaye amesimama imara na nyumba yake ni yule ambaye atakayotaka kutetea jamii yake. Wakati wote yule mama akisimama atasema tetea jamii, ni kuwa tetea jamii hata zijazo, vizazi vijavyo. Kwa hivyo hapo ya kuwa ati mama basi atakuwa ni mama kichwa kigumu ama ni mama ambaye hasikii, hilo mimi siwezi kukubali.
Naam.
Manake mama yeye huwa yuko chini wakati wote, anajua nafasi yake. Hata kwenye Biblia tunajua kweli kila mama anajua nafasi yake. Akiwa nyumbani anajua kweli huu ni mume wangu na lazima atamuheshimu.
Naam.
Lakini huu upande wa kuwa kutoka kwa uongozi, hili ni jambo ambalo liko tofauti sawa. Wanaume wasilione kuwa ati mtu akienda kutetea haki zake ama akitaka kusimama kiti fulani cha upande wa siasa basi anakuwa hana heshima.
Naam.
Hapo hapana.
Na mtazamaji, tunajadili nafasi ya wanawake na ule uwezo wa kina mama kubadilisha hali ilivyo katika jamii. Ni kina mama kutoka eneo la Malindi North, kaunti ya Kilifi, ambao wana Kilifi North, Malindi, ni kaunti ya Kilifi, ambao wanatueleza kuhusu kule kujitolea kwao, ukakamavu wao katika kuyabadilisha maisha katika jamii.
Kilifi North. Kilifi North. Yes.